Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na Zari Boss Lady mrembo kutoka South Africa, na leo hii bwana ameamua kutusanua kwa ujumbe ambao tumeona tukusogezee bwana, na huu ndo ujumbe wake ambao unaonesha vitu gani ambavyo amefanikiwa kuvifahamu kutoka kwa watu tofauti tofauti ambao wanamzunguka ndani ya mwaka huu 2020.
2020.
Ukiambiwa bwana, wewe labda ni vitu gani ambavyo umefanikiwa kuvifahamu, mazuri, mabaya, kutoka kwa watu, au Umejifunza nini?
Ya kutoka kwa watu, Au umejifunza nini kupitia mwaka huu? Kama mwaka huu bana, mimi nimejifunza, ukiniuliza nimejifunza nini? Nimesema kumbe Mungu akiamua, watu akiamua kitu fulani kinaweza kikawa. Unajua bana, dunia ilisimama kwa sababu ya COVID-19. Wote tukawa ndani. Kwa hiyo Mungu
Kwa maana yake hilo ni pigo dogo tu.
Pigo dogo.
Maana yake kumbe anaweza kaamua akasambaratisha dunia yote.
Akaamua tu hapa basi.
Dakika.
Pasiwe asubuhi ikawa tu ni giza mwanzo mwisho. Kwa hiyo maana yake mimi nimejifunza tumkumbuke Mungu wakati wote.
Na sio wakati wa shida.
Na sio wakati wa shida. Maana yake kama aliweza shughuli zote ziliweza kusimamisha dunia nzima, watu waende mashule, watu wafanyije nini. Kwa mwaka huu ulikuwa na mwaka wa kipekee sana kikweli.
Na Maadui yako, maadui zako kama mfano ambavyo Zari yeye ameweza
Kwangu. Kama Zari the Boss Lady. Ya pia kwenye maisha huwa hawakosekani. Kwa wale wenyewe watu tunaishi nao, kwa sababu unaweza kusema mwaka huu nimejifunza hivi kulingana na kitu ambacho kimekukuta, kulingana na wale maadui zako.
Professor J anasema kwamba ili kufanikiwa
unahitaji maadui. Na unahitaji marafiki ili ufanikiwe zaidi. Unahitaji maadui.
Kwa kumbe marafiki wanasaidia kufanikiwa, lakini kufanikiwa zaidi
Kabisa. Itakuwepo watu ambao wanakuongea vibaya, watu wenye chuki. Wakipatikana wale, wewe ndio Yani wewe ndio inakufanya ufanye kazi kwa bidii.
Wanakupandikiza hasira.
Ni sawa na Harmonize kwamba hivi kwamba yeye kataliwa BSS, ili walimfanya ongeze hasira, hasira zikazidi, akasema hivi hawa mimi wananiona kama vile mimi sijui kuimba. Basi acha.
Wakati mimi najikubali.
Wakati mimi najiaminia kabisa kwamba mimi ni msanii mkubwa, mimi naweza. Alafu wamenikataa, ikabidi jamaa apambane. Mwisho wa siku akatoboa mpaka sisi tunamwona Harmonize Konde Boy.
Kweli. Sasa Zari the Boss Lady bwana, yeye pia ameweza kufanikisha kufahamu mambo tofauti tofauti ambayo yametokea kwenye mwaka 2020 kutoka kwa watu wa karibu yake. Anasema kwamba everybody showed their true colors this year. Anasema kwamba I definitely needed that. Lakini hapo kwa Kiswahili ana maana kwamba kila mmoja of course ameonesha
rangi yake halisi.
Rangi yake halisi Mwaka.
yeye alivyo. Kwa mwaka huu.
Nakwambia rangi yako halisi sio nyekundu.
tabia.
Sio blue.
Matendo yako.
Matendo.
Yaani wewe umeonyesha jinsi wewe ulivyo.
Jinsi wewe ulivyo.
Yaani kwamba mimi huwa niko hivi.
Bwana mimi ni mchawi.
Mimi ni mchawi.
Mimi ni mwanga.
Mimi ni nini? Kwa hiyo
Zari bwana anasema kwamba ndani ya huu mwaka amefanikiwa kuona kila mmoja akionyesha upande wake wa pili. Na tuwe tukajua sasa kwamba hapa Zari the Boss Lady anawalenga wapi, anawalenga wale maadui ambao walikuwa wanajifanya kwamba wao wapo naye close, kumbe ni wanafiki.
Au kwa sababu ya nanili ya hii COVID-19, kwa sababu watu tulibaki ndani, watu walikuwa na fake maisha kipindi kile ila janga lijaja, mtu anaposti yuko hotelini, anajifanya ni kwake. Unajua kipindi kile Zari aliwaambia basi tupige picha sasa na sasa hivi kwa sasa hivi ndo akaja gundua kumbe hawa wanakuwa na maisha fulani ya kufake. Ndio maana mwaka huu wameshindwa kwa sababu wote tuko ndani, hawezi akapiga ndani.
Yote haya inawezekana.
Inawezekana ameonyesha hali, yani yeye yukoje sasa, Uhalisia wake kabisa.
Kwa sababu kwamba kila mmoja ameonyesha uhalisia wake. Sasa hapa naona comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba it's terrible. Me needed that as well. Huyu mwingine anasema kwamba ash sister, you can say that again. Anasema kwamba hearts but we move. Huyu mwingine anasema kwamba kila siku nasema hiki kwa marafiki zangu. Anasema kwamba but family will still stick with you regardless of any situation. Anasema kwamba good or bad, rich or poor, sick or health. Anasema kwamba I have always choose a family over friends. I'm glad to see that Zari is a woman who values family so much. She realized with her status the possibility of being surrounded by wolves in sheep skin is pretty high. Mwingine hapa anasema kwamba Mature woman, respect icon. For sure. Mwingine anasema kwamba anachukua anaweka wa. Anasema kwamba sijui kwa nini mliachana na Chibu. Da, you are so beautiful.
Watu wanaumia.
Watu wanaumia bwana kwamba ni kwa nini Zari Boss Lady aliachana na Simba.
Aliachana na Simba. Kweli.
Ni mambo ya nali, mambo ya usaliti bwana.
Kuachana. Sio kila mtu alikuwa analalamika kwamba akasalitiwa.
Sasa ndio ilikuwa ni usaliti. Mara Hamisa.
Diamond hana mapenzi ya kweli. Lakini Diamond hakuwa tayari. Unajua unaweza sisi wanaume unaweza kuwa una cheat lakini bado unampenda yule mwanamke.
Yeah.
Yaani mwanamke wako unampenda lakini bado una mchepuko nje.
Yeah.
Siku akija yule mke wako akajua kwamba una mchepuko akaamua kuondoka, unaanza kuumia. Sema da, mimi nilikuwa sijapanga mimi kuachana na mwanamke lakini kaamua kuniacha, unaona?
Kwa shetani tu sometime aga anapita.
Huwa anatupitia hapa katikati, anaharibu ndoto za watu wengi sana. Kwa hiyo Zari hicho kitu na kilikuwa kinamuuma.
Okay. Mwingine sasa kwamba nakupenda sana Mama Tifa. Kwa sasa kwamba yes, that how God works. Kwa sasa kwamba boss lady as a boss lady. Kwa sasa kwamba looking good Mama T. Mwingine anasema kwamba fire fire. I love you madam. Kwa sasa kwamba love you Zari wangu. Naona hapa na makomenti mengi ya kucheka na kutabasamu kwa makomenti kama yote, au sio?
My love.
Lakini ujumbe wa Zari huu bwana, nadhani yeye ameamua kutuweka wazi kwamba ni kitu gani ambacho mwaka huu ameweza kujifunza. Kila mmoja kwenye kila siku ambayo anapitia lazima kuna kitu ambacho anajifunza.
Kwamba mwaka jana bana mimi kuna kitu huu mwaka bana umepita, kuna vitu vingi ambavyo nimekutana navyo, kuna watu wamenisema, kuna watu wameongea hivyo, wamefanyaje, lakini mwaka umeisha, nashukuru Mungu tunaanza mwaka mpya.
Mwaka umeisha ndugu yangu.
Zimebaki siku 15, inshallah Mwenyezi Mungu akitubariki tukazimaliza 16, Ya 16 maana 31.
Huu mwaka una 61.
Kwa maana yake unaenda kwa spidi sana.
Alafu mwezi unatembea.
Kwa maana
Au ni kwa vile tunahangaika, tuna struggle tupate hela Christmas.
pata hela ya Christmas mwaka mpya ni kwa sababu unajua hizi siku aga zina yani kisha Christmas ukishasherehekea inakaa wiki moja tena unakutana na mwaka mpya. Kwa aga ni yani mapumziko kidogo tu.
Hata wiki sijui haifiki. Kwa sababu hapa hivi yani ni sikukuu tu.
Kuna watu yani ile kuanzia tarehe 24 watu tarehe 24 wanaanza matumizi.
Maana tarehe 25, tarehe 24 ni bata hadi tarehe 2. Hadi tarehe 2.
Anakula yani ni mzee wa kushinda baa, anaamka ni amelewa, kinywa ni supu. Yani mpaka siku inafika tarehe 2 anakuja kuangalia hana hata 100 mbovu mfukoni, anaanza kulia sasa, panaanzaje sasa?
Yupo hoi.
Kwa ndo hivyo bana, sasa hivi wanakula bata.
Mwingine anasema kwamba beautiful as well. Mwingine anasema kwamba queen as a queen. Kwa sababu kwamba wifi yetu wa taifa. Kwa sababu kwamba then what is your favorite color? Huyu mwingine anasema kwamba boss as boss. Mafayafaya kama yote. Kwa sababu kwamba I had to get rid of some people not taking fake into 2021. No, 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 no. We keep moving. Kwa sababu kwamba I like that you are Muslim and yet celebrating Christmas things, Christian things. If people would be just sympathy that we could all live in. Huyu hapa anasema kwamba mimi napenda kwamba wewe ni Muislamu lakini bado unasherehekea vitu vya Kikristo.
Muislamu bado anasherehekea vya Kikristo, okay.
Lakini huyu alishabadilisha dini eh?
Ashakuwa ni Mkristo sijui.
Mkristo. Kwa sababu kwamba you mean everybody including Chibu, Mama Dangote, Ricardo Momo. Hapa akacheka kwamba unamaanisha kwamba kila mmoja ameonyesha his or her true color.
Unamaanisha amejua, ameonyesha hali yake.
Ukizingatia Chibu, ukimuunganisha Chibu, Mama Dangote na wengine wote.
Mama Dangote na wengine wengi. Okay.
Mwingine anasema kwamba be everybody, muwulide wamanze jeimo wano etetete nkutumide.
Kiganda hicho ndugu yangu, achana nacho.
Tapasuka hata nani.
Ni hatari, utapasuka makoo.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.